Wanarudi na furaha kubwa, alafu wanasema tulikuwa wapi, tumepata shida. Kama mtu mmoja, siku moja tukakuta mtu mmoja, mwanamke mmoja amebeba kama mtoto begani, mgongoni, kama katoto hivi. Alafu akafika hapo tulipokuwa tunasali, tukashangaa anamteremsha, kumtazama, kumbe ni mtu mzima, lakini amesinyaa, amenyonywa na ibilisi mpaka amekuwa kama katoto, na kasauti nako katoto. Mwisho tukamuuliza, huyu ni nani? Akasema, msimuona huyu? Ndio, huyu ni askari mwenye nyota moja. Ha? Ndio, ametoka tu Urusi huko kusoma, alafu alipofika amekaa wiki miezi miwili mitatu, ameanza kuugua tu. Walipompa nafasi fulani, hey, ndio. Kwa hiyo asema tumezunguka kweli, ndio tumefika mpaka milima ya Uluguru, tumekakuta kamama kamoja juu, kamemchanja chanja, kamempa hela, tumelipa 300,000. Kaambia vipi sasa? Hakuna lolote. Lakini tumesikia kwamba nyinyi mnamwomba mtu anaitwa Yesu. Je, mnaweza kutuombea na sisi? Tukamwambia hii ndio kazi yetu. Tunatembea na huyo Yesu, tunaishi na huyu Yesu, tunalala na Yesu, tunaamka na Yesu, tunatembea na Yesu, tunaishi na Yesu. Masaa yote yupo pamoja nasi. Ana uwezo wa ajabu kwa kila anayemwamini. Hakuna anayeshindwa. Haleluya! Mwambie dawa ndogo kabisa ni kukubali kwa moyo wako kwamba mimi nimeshindwa, ni mwanadamu tu, siwezi chochote, na mhitaji mwenye msaada, na msaada huyu ni yule aliyekuumba. Huyu ndiye Yesu. Wewe ukiwa tayari, hii ni dakika chache tu, wala hutachukua muda. Akasema inawezekana. Kama wewe kuamua, akasema mimi niko tayari, si unaona? Alafu anatoa machozi yule mwanamke. Haleluya. Tukamwombea ampate Yesu. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Ukimpata Yesu una kilo za kutosha. Ukimpata Yesu utampamia shetani mpaka kule. Ukiwa na Yesu hakuna cha kufurukuta. Utatembea kifua mbele katika ulimwengu huu, katika mitaa ya Dar es Salaam utatembea huko na huko. Haleluya. Mtu mmoja alitembea mahali akapiga teke kifuu, alafu kikamwambia wewe utaniona usiku. Akashangaa kifuu kinazungumza. Akadharau, akaenda. Usiku acha endeshwe putaputa. Ulitupiga mateke we mchana, sasa ngoja. Alivurumishwa mpaka akachanganyikiwa, yakamvaa madudu. Haleluya. Lakini aliposikia kwamba yuko Yesu anayezunguka huko na huko anatafuta watu, ukikuta mkutano popote Yesu anatembea, anataka wafikie wenye shida, sema amen. Na hapo anatembea, yupo hapa Yesu. Unaweza kumwona kwa imani, alafu nashangaa akishuka kwa miali ya moto, atabomoa kila kinachokusumbua. Anaitwa Yesu. Uwezo wake ni wa ajabu. Yeye ni Mungu wa fahari. Haleluya. Yule mwenye kifuu alipofika akakimbia, wamemleta mbeba, anapiga makonde watu. Utafikiri alijifunza ubondia wapi? Ana maguvu ya kutisha, hata watatu watano sita mabondia anawasambaratisha. Alipofika ukakuta na vuruga, niwaambia we tulia. Wakashangaa na tulia. Mfungueni kamba, wakamfungua. Mwambia sikia, Yesu pekee ndiye mwokozi wa mtu huyu, muondoke. Yakamtupa majini, kumbe ana majini yamemjaa. Walipopiga vifuu yakamwingia. Kaambia huyu ametuchokoza, sisi tulikuwa barabarani akatupiga. Kaambia barabarani, kwani mlitengeneza nyewe barabara hiyo? Toka! Haleluya! Kwa jina la nani? La Yesu. Yakafurumuka akamviringisha kama tairi. Mwisho akamwacha akatulia. Watu wake ndugu zako wanashangaa hivi.
Wakashangaa kwa amri ya jina la Yesu yakamwacha.